Chadema, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa CATHERINE RUGE, natoka kanda ya Serengeti, jimbo la Serengeti, mkoa wa Mara. Kule kwetu wananiita Msubati au Simba jike wa Serengeti. Kama alivyonitambulisha katibu wa mkoa, mimi ndiye katibu wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa au BAWACHA. Nafurahi kusimama mbele ya watu wa Himo ili nami nizungumze machache. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi na wajumbe wa kamati kuu wa chama chetu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu watu wa Himo, naomba niwaambie jambo moja. Serikali haina maslahi na wananchi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina nia ya dhati ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Kwa nini nasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu nina fact. Sijui kwa Kiswahili fact zinaitwa kitu gani? Kwa sababu nina ukweli na ambao uko kwenye vitabu vyao vya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana bajeti ya mwaka 2023 na 24, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alisimama akasema bajeti ya magari pamoja na matengenezo ni bilioni 554 na serikali imeweka mkakati wa kwenda kupunguza kuwa nusu ya gharama za magari. Cha ajabu na cha kusikitisha, watu wa Himo, bajeti ya mwaka huu, bajeti ya magari na matengenezo ni bilioni 890, sawa na bajeti ya viwanda na biashara kwa miaka minne. Serikali imeshindwa kuwekeza kwenye viwanda na biashara ili vijana wa Kitanzania wapate ajira, imekwenda kuwekeza kwenye mashangingi. Magari ya madisi, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, mawaziri, leo ndio kipaumbele kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi na sio maisha ya Watanzania. Jambo la pili na ambalo naomba kila Mtanzania aondoke akijua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haina maslahi na wananchi. Ukienda kuangalia kwenye vile vitabu vya makadirio ya bajeti, wabunge wenzangu wanafahamu kile kitabu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4 kinachoelezea matumizi pamoja na mapato. Ukijumlisha bajeti ya viburudisho kwa maana ya chai, soda, juisi, korosho ofisini, kwenye ofisi za serikali, ukijumlisha pesa kwa ajili ya tafrija, huwa wanafanya tafrija Ikulu, kwenye wizara, kwenye mikoa, kwenye wilaya, ukijumlisha na pesa ya kubadilisha furniture kwenye nyumba za madisi, nyumba za wakurugenzi, wakuu wa mikoa, mawaziri, nyumbani na maofisini, jumla ni trilioni 1.96, sawa na bajeti ya kilimo. Kilimo kinaajiri asilimia 80 ya Watanzania. Unawezaje kutenga bajeti ya kilimo sawa sawa na bajeti ya viburudisho? Hii ni akili au matope? Kwa ndugu zangu watu wa Himo, serikali ya Chama cha Mapinduzi hata ikae madarakani miaka 1000 haiwezi kuwaletea maendeleo. Tuna chaguzi mbili zijazo, serikali za mitaa mwaka huu, uchaguzi mkuu mwakani. Tukamalizane na hao watu.
Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda ya Kaskazini, wajumbe wa kamati kuu mlioko, vyama marafiki mliopo, itifaki yako ikiwa imezingatiwa, asalamu alaikum. Ndugu zangu, naomba niseme mambo mawili tu kwa haraka haraka, kwa sababu najua mengine yatasemwa na viongozi wenzangu. Naomba mnisaidie akina mama mlioko hapa ambao mnabeba mimba miezi 9, mnaambiwa mtajifungua bure kwenye hospitali zenu. Atoke mmoja hapa aniambie alijifungua bure kwenye hospitali ya Tanzania hii. Yupo? Hamna, sio? Lakini wanasemaje? Kujifungua bure. Mama ambaye unampeleka hospitali mtoto wako chini ya miaka 5, ambaye mkasema atatibiwa bure, atoke aniambie hapa. Yupo? Hamna. Hamna, sio? Sasa kama hao watu wanawaambia ni bure wakati kila kitu ni fedha, mnawaelewaje?
Naelewa kweli? Mwenyekiti, nataka niwaambie ndugu zangu wastaafu ambao wamefanya kazi kwenye serikali hii inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, ambao wengi wao pia wameshiriki kutudhulumu kwa maana ya kutuibia kura, walimu, polisi wameshiriki kwa namna moja au nyingine. Niwaulize leo mnapostaafu mnaambiwa hamna akili nzuri, mnajisikiaje? Yaani wastaafu, jeshi la polisi na weledi wenu mnastaafu, lakini mnaambiwa mnapostaafu hamna akili, hamwezi kutunza fedha, mnajisikiaje? Walimu mnajisikiaje unaposhiriki zoezi la kuiba kura alafu mwisho wa siku unastaafu unaambiwa ukipewa kiinua mgongo chako wewe una akili, unajisikiaje? Kama unajisikia vibaya leo, ni bora ufanye maamuzi ingali mapema, kwa sababu ukikataa zoezi lao hili la kushiriki dhulma utakuwa umeisaidia nchi sana. Polisi sasa hivi wenzako wanalinda mashangingi, si ndio? Wao magari yao haya, nasema wallahi, magari yao haya tunayatengeneza sisi wa marafiki zao. Wanakuja kwa mwenyekiti wa Chadema, wanakwenda kwa mbunge, wanakwenda wanatuomba fedha za kutengeneza magari yao, wakati kuna mtu mmoja ambaye anatembea na V8 ya shilingi milioni 500. Mtu mmoja anaitwa mkurugenzi, mtu mmoja anaitwa mkuu wa wilaya, mtu mmoja anaitwa mkuu wa mkoa. Milioni 500, unatembea na gari ya milioni 500, mtu mmoja, wakati majeshi yetu ya polisi hayana magari ya kufanya kazi. Na bado wanaona ni sawa sawa, wakiambiwa sawa mkuu wanakwenda mbele. Sio kosa lenu kwa sababu ya kiapo mlichokula, lakini msishiriki dhambi. Na niwaambie, karma is real. Kule Kenya kuna askari mmoja alikuwa anajiandaa kulipua vijana kwa bomu, likamlipukia yeye akakatika mikono yote miwili. Sasa ndugu zenu yasije akawakuta hayo, na tunawaombea sana. Acheni dhulma ya kudhulumu Watanzania. Wakichagua chama chochote cha siasa waache wachague, lakini sio kuwapangia nani awe mbunge wao, sio nani awe rais wao. Ninyi simamieni haki, ili angalau siku moja useme wakati nafanya kazi nilisimamia haki na hakuna mtu aliyekatiza mbele yangu akatenda dhulma ndani ya nchi hii. Msishiriki dhulma. Niseme hayo mawili ya haraka ili angalau muelewe kwamba nchi yenu inakwenda wapi.
Kwamba tunapoizungumzia siasa, siasa ni maisha. Siasa haihitaji ushabiki wa kama Simba na Yanga. Kwa bahati mbaya sana, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi alizungumza wakati tunafunguliwa mikutano kwamba katika kuzungumza kwenu basi punguzeni maneno, msizungumze maneno makali, kwa sababu chawa wangu niliokuwa nao wanaweza kuleta matatizo kwa nyinyi mnaozungumza hivyo. Kwa hiyo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anatambua kwamba yeye ana chawa. Fikra ndogo sana, tujiulize, hivi kikawaida unaposikia mtu ana chawa, mtu mwenye chawa sifa yake ni nini? Nauliza tena, mtu mwenye chawa sifa yake ni nini? Hiyo mmesema nyie, mimi sijasema, lakini nashukuru kwamba kumbe mtu mwenye sifa ya kuwa na chawa anakuwa mchafu. Tuwakataeni wachafu, unganeni na chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuhakikisha tunaipumzisha CCM. Huu ndio ujumbe wangu mkubwa. Lingine, hii naizungumza kwa ndugu zangu wa Himo. Chadema ni chama cha kidemokrasia. Propaganda sasa hivi imekuwa nyingi sana kwamba Chadema ni chama cha Wakristo. Haya ni maneno yanayozungumzwa. Mimi ni Muislamu. Tunachowaambia, Chadema sio chama cha Kikristo wala Chadema sio chama cha Kiislamu, kwa sababu ndani ya Chadema hatusilimishi wala ndani ya Chadema hatubatizi, isipokuwa ndani ya Chadema tunaondoa fikra za moshi wa mwenge katika vichwa vya Watanzania. Hii ndiyo kazi ya Chadema. Lakini pia hawa wanaotuambia hivyo kwamba Chadema ni chama cha Wakristo, Huwa hawana msimamo. Wakija huku watasema, ya kwetu Tanzania bara kule, Tanzania pwani, watakuja wanatuambia Chadema chama cha Wachaga. Wakija huku hawasemi haya wanaotuambia. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa msimamo wao ni upi. Chadema ni chama cha Wakristo au Chadema ni chama cha Wachaga? Lakini najenga hoja na hapo. Ikiwa Chadema wanatuambia ni chama cha Wakristo, na waomba sana Wakristo wote mliokuwa CCM, tokeni huko, njooni mkiunge mkono chama chenu, kwa sababu CCM wamesema hivyo. Lakini sisi tunawaambia Chadema si chama cha Kiislamu, si chama cha Wakristo. CCM hawaeleweki kama nywele. Nywele zikikaa hapa zitaitwa nywele, zikiteremka hapa zitaitwa sharubu, zikishuka hapa zitaitwa ndevu, zikikaa kwenye mashavu wataita sharafa, zikikaa kwenye mikono zitaitwa malaika, zikikaa tumboni zinaitwa garden love, zikikaa kwenye nani hii wanaita nani hii. Sasa hazieleweki, CCM hawaeleweki. Tuambieni, Chadema ni chama cha Wakristo au Chadema ni chama cha Wachaga? Sisi tunawaambia Chadema ni chama cha kidemokrasia. Tukiungeni mkono chama hiki kwa wivu mkubwa na tamaa. Ndiyo chama pekee ambacho kitaweza kuikomboa Tanzania hii na Mtanzania mmoja mmoja. Asanteni kwa
Kuna watu wanakata tamaa, wanarudi nyuma, wako wengi, ni kwa sababu wamefanyia tathmini umma wa Tanzania, umma. Na hii tabia inaendelea, siku walioko mbele wakirudi nyuma, wake zenu watabinafsisha China. Hali ni mbaya, maisha ni mabaya, mfumuko wa bei. Watu hapa hata walinyama siku hizi hamli, labda utokee msiba wa tajiri amekufa, mjipange kwenye buffet. Kila mtu kapoteza matumaini. Na kazi ya siasa, nisikilize, na haya mambo nayosema na huu ugumu naosema hautabadilishwa na mbingu. Mungu aliunda binadamu akampa common sense. Ni binadamu anafanya maamuzi ya kubadilisha maisha. Ndio maana Waarabu jangwani hawana mbuga ya wanyama, hawana mlima Kilimanjaro, wanapokea watalii milioni 20. Nyie mna kila kitu, mnapokea watalii 600,000 kwa sababu tunaongozwa na wajinga. Tulia kamanda, tafadhali sana tuheshimiane. Mbadala wa serikali iliyoko madarakani ni chama cha siasa kingine. Hapa atakuja Yesu hapa. Nchi nzima imepoteza matumaini. Watu wote wamepoteza matumaini nchi kwa sababu ya maskini. Wote. Wote. Mtoe pole pole tu, mtoe pole pole. Si kazi ya CCM hiyo. Sasa hivi unaweza kupata pombe hata pharmacy. Nakwambia unanunua pombe pharmacy kabisa. Ama unaenda hospitali unaumwa, wakati unaongea daktari anakuuzia konyagi. Kimeharibika sana hii. Peoples. Ndugu zangu, haya mambo hayatabadilishwa na chochote kama hamjengi nguvu yenu na mkaonesha umoja wenu kwa mahaba kwa chama kimoja cha siasa. CCM wakaogopa, wakaona huu umma tukiufanyia mzaha kwenye uchaguzi utakaokuja nchi inaweza ikaharibika. Mtaendelea kuwa watumwa katika taifa hili kabisa, nawaambia mtaendelea kuwa watumwa. Naonea huruma sana hawa watoto hawa. Hawa hawajui wala hawawezi kutafakari tunachokisema. Wazazi wao wanaumiza hii nchi. Watakuwa siku moja hawa watakuja kuchapa makaburi fimbo. Nakwambia, mimi nilikuwa jela, mama yangu akaja kunisalimia na babangu analia. Nikamwambia mama, wewe na baba ndio mmeniweka jela. Askari jela akasema kwa nini? Nikasema hawa walikuwa na akili waliposikia Nyerere anasema kwa katiba hii siku nchi ikipata kichaa watu watashaa. Mama na baba wakuchukua hatua ya kupiga kelele. Leo mimi nimewekwa jela mwezi wa 5 kwa sababu mtu mmoja ana abuse katiba.
Hawa watoto hawajui wanachosema hawa. Wanapata elimu mbovu, wazazi wao wasemi. Hawasomi hawa, wanafundishwa kukariri, wanafundishwa idadi ya milima, hawafundishwi kutafuta pesa. Hawasomi hawa, wanafundishwa tararira. Ndio maana mtoto wa waziri wa nchi hii yoyote na mbunge na mtu yote mwenye uwezo, nikiwemo mimi, mtoto wangu aende shule ya kata. Mkenda ni waziri wa elimu, anayesimamia elimu, anayesema ameboresha elimu. Mkenda mtoto wake anaenda international school. International school ada kwa mwaka ni milioni 30 mtoto mmoja, ukiwa na watoto watatu milioni 90. Swali, ukitaka kujua watoto wenu wanakuwa na wasomi, kwa nini wao wanawapeleka wale kwenye shule za milioni 30 ada, na wakati kuna shule za bure ambazo wanasimamia wao? Hapa nyie wote hapa wote hapa, hata vijana wadogo wadogo wote wagonjwa. Wagonjwa wote hapa. Ikija ambulance hapa imetoka Ujerumani, ikaanza kuchukua vipimo mmoja mmoja hapa, wote nyie mnapelekwa emergency. Wote mnapelekwa emergency hapa. Marafiki zetu wadogo unawakuta wamepoteza matumaini barabarani. Kazi imekuwa ni pikipiki. Mtu anauza shamba eka 10 milioni 2 kwa laki mbili. Tumeenda Tanga. Tanga shamba imeuzwa 20,000 eka. Kijana anabidi auze eka 100. Anaenda kununua bodaboda. Yaani kwamba tumeshindwa kuwa na fikra ya uchumi, hata kutengeneza sera ya kuwafanya watu wawe na kilimo bora na kilimo cha muda mrefu. Mtu anauza shamba eka 100 kununua bodaboda moja.
Na safari ya ukombozi wa nchi yetu imekuwa ngumu kwa sababu watu hawako serious. Yaani inakuwa kama siasa ni kitu cha mlipuko wakati wa kampeni. Kampeni zikiisha na watu wanalegea, wanaridhika. Tumekuwa na tabia ya kuhusudu na kuabudu viongozi. Tunawasujudu viongozi. Tunasahau sana watu wa Tanzania kwamba siasa ni maisha. Kwamba usiangalie siasa kama burudani. Siasa ni maisha yako. Viongozi wako ndio wanasababisha maisha uliyokuwa nayo leo, sio Mungu. Wanasiasa na siasa ndio inaamua elimu yako leo. Wanasiasa na siasa ndio imeamua leo wewe ukaishia darasa la 7. Wanasiasa na siasa ndio wamekunyima wewe elimu ya chuo kikuu. Wanasiasa na siasa leo ndio wanaamua utembee barabara ya vumbi badala ya barabara ya lami. Siasa ni maisha yetu. Tumeweka maisha yetu rehani kwa kuwatukuza viongozi wa serikali. Pili, Watanzania tunasema ni jamii ya watu wa amani, lakini miongoni mwetu wako waliotufanya maskini. Hatuonekani kuwa na hasira na watu waliotufanya maskini. Hatuonekani kuwa na hasira na watu walioua elimu ya nchi yetu. Hatuonekani kuwa na hasira na wale watu ambao wameua uchumi wa nchi yetu. Angalia Wakenya, watoto wana hasira na viongozi wa serikali, kuanzia rais, makamu wa rais, mawaziri, wabunge. Kenya leo mtu anajificha. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, ni mbunge wa Kenya, akaniambia sasa hivi hatudhubutu hata kutumia magari yetu, tunatumia Vitz. Wabunge wa Kenya walikuwa wote na ma V8, hawadhubutu kuyapanda, maana wakiyapanda watoto vijana wanaona wanachoma nyumba zao, kwa sababu wanafanya maamuzi kwenye bunge lao yanayoumiza maisha ya wananchi wa Kenya. Wakenya wamefika mahali wakasema sasa basi. Hilo jambo naliombea lije Tanzania. Naliombea sana Mungu liwape vijana wa Kitanzania hasira, ujasiri, tuanze kutambua kwamba wanaosababisha ujinga wetu, umasikini wetu, kufeli kwetu na njaa zetu ni viongozi na viongozi wa serikali. Na askari wananisikia. Juzi nilikuwa Usangi siku ya Jumapili, Usangi wilaya ya Mwanga. Wananchi wanalalamika, Wana shule ina watoto 840, ina walimu watatu. Hebu fikiria Usangi, Mwanga pale makao makuu ya wilaya Mwanga pale. Usangi ni eneo ambalo ametoka Waziri Mkuu Cleopa Msuya. Wazazi wanasema tuna shule mwenyekiti ina watoto 840, ina walimu watatu, mwaka wa pili huu. Kwa hiyo mnafanyaje? Eti wananchi wamekusanyana, wameamua kuwalipa kuajiri walimu wa mtaani, wanawachangia wao mshahara, wanawafundisha watoto wao. Hiki kitendo kilinikera, nikawaambia wananchi, acheni uduanzi. Haya mambo ndio nidhamu ya Watanzania ambayo inatuponza, tunakuwa watu wajinga. Na viongozi wa serikali wanajua ujinga wetu, ndio sababu wanadharau. Polisi wanajua ujinga wetu, ndio sababu wanatupuuza. Nikawaambia wale wazazi, msilisomee risala, kusanyaneni wote, kwa sababu kama watoto ni 840, kwa hesabu ya haraka kwamba mtoto mmoja ana wazazi wawili, si ndio? Maana yake ni wazazi 1620. Nikawaambia na 80 samani. Nikawaambia kusanyeni hata angalau wazazi 100 na 1200. Msilalamikie Mbowe. Andamaneni, nendeni kwa mkuu wa wilaya, nendeni kwa mkurugenzi wa wilaya, nendeni kwa afisa elimu wa wilaya. Kaeni ofisini kwake, mfungieni nje ya ofisi. Mkifanya hivyo siku ya kwanza, siku ya pili mtaletewa walimu wanakotoka, watajua wenyewe. Uongo kweli? Watanzania tumekuwa na nidhamu za ajabu. Unakaa pale Namanga, malori yote yanayokwenda Kenya yamebeba bidhaa za shamba, mahindi, machungwa, mananasi, ndizi, nyanya, vitunguu, maharage na vyakula. Malori yote yanayotoka upande wa Kenya kuja Tanzania yanakuja na bidhaa za viwandani. Unaweza ukaona tofauti mbili kati ya Kenya na Tanzania. Nendeni maduka yenu hapa imo. Bidhaa zilizojaa madukani 80% ni za wapi? Ni za wapi? Hebu imagine. Tulikuwa Tanga. Machungwa naoza Tanga kule Handeni, Muheza. Machungwa yanakimbizwa Kenya. Kenya wanajenga viwanda vya kusindika matunda ya Tanzania. Wanapata ajira kwa vijana wa Kenya. Sijui mnanielewa? Tunaporuhusu kuuza matunda ghafi Kenya, maana yake tunauza kazi ya vijana wetu Kenya. Wanakamua matunda. Wakishakamua matunda wanaweka kwenye vipaketi mbalimbali. Wamenunua matunda shilingi 500, wanakurejeshea juisi ya shilingi 5000. Akili matope. Ukienda Kenya, mahindi yote Kenya yanayosagwa na viwanda vya Kenya yanatoka Tanzania. Hebu fikiria, ugali ni chakula ambacho ungetegemea kila mkoa uwe una kiwanda cha kusaga unga wa njia mbalimbali. Tunapeleka mahindi Kenya, Wakenya wanasaga, viwanda vya Kenya vinaajiri watoto wa Kikenya. Unga unapewa majina mbalimbali, sembe chapa kitambi, sijui sembe chapa msuli, wana majina matamu matamu. Yakirudishwa Tanzania mnayakimbilia chapa kitambi, kumbe ni mahindi yametoka hapo hapo Kahe hapo. Akili matope.
Matope.
Tuna viongozi ambao hawawezi kubuni. Hawa watoto ambao kila mwaka tunazalisha watoto 1,500,000, 600,000 kila mwaka, wanaingia mtaani hawana kazi, ni bodaboda, ni mama ntilie na changudoa. Watanzania, sihitaji kuongea maneno mengi. At least najua watu wa Vunjo, watu wa Kilimanjaro ni watu wa mageuzi. Uongo kweli? Ninyi sio mara ya kwanza kuchagua mageuzi. Kwa hiyo sihitaji kutumia nguvu kubwa kuwaeleza. Lakini nachokiomba tukubaliane leo hii. Hatuwezi kuendelea kwa utamaduni huu tukafanikiwa. Tuna viongozi hapa. Hii kazi imeshawia mzigo.
Kwa sababu mmewaachia wenyewe. Natamani tufanye kitu kimoja himo leo. Nimefanya hivyo Uchira, nimefanya hivyo Kahe, nimefanya hivyo Mwanga, nimefanya Usangi, nimefanya Upareni kote, na nitafanya mkoa mzima wa Kilimanjaro, kanda nzima ya kaskazini na hatimaye nchi nzima. Ni hivi. Haya mageuzi sasa lazima yawe yatoke kuwa kwenye mikono ya viongozi, yarudi kwenye mikono ya wananchi. Kila mwananchi awe ni sehemu ya harakati, asiseme mimi sio Chadema. Kila mmoja ajue siasa ni maisha, na kila mmoja ajitafakari anatumia hatua gani kuwezesha mabadiliko haya kufanyika. Mji kama Himo, hata kufikiria anaweza akatoka mtu eti akachukua na tiketi ya CCM anagombea mwenyekiti wa mtaa. Hii ni matusi kwa wananchi. CCM wametesa mkoa huu. CCM na serikali yake wametesa mkoa wa Arusha kwa asili ya mwaka 2015. 2015 katika mikoa miwili iliyompa adhabu ya kutosha Magufuli ilikuwa Kilimanjaro na Arusha. Uongo kweli? Hasira yake Magufuli na serikali yake yote wamehukumu, wameumiza, wametesa mikoa hii miwili. Hii naisema wazi, wala sisemi kwa aibu. Kila mahali alikokuwa Mchaga aliondolewa kwenye nafasi ya uongozi. Hata watoto wa Kichaga walibadilisha majina yao. Wanaoitwa Mushi wakajiita majina mengine ya babu zao. Waliojiita sijui walioitwa Minja walibadilisha majina. Uongo kweli? Wachaga mnaogopa kusema, mbona mimi nasema? Kama kuna mahali CCM inastahili kupewa adhabu ni mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Hawa watu hatupaswi kuachia hata kitongoji kimoja, kwa sababu walitutesa. Miradi ya maendeleo ilikatazwa kuja Kilimanjaro. Madiwani wetu waliumizwa, wengine walifunguliwa mashtaka ya madawa ya kulevya, kisa walimnyima Magufuli kura. Katika mkoa wa Kilimanjaro kwenye majimbo 9, CCM tulioachia majimbo mawili, tena sio ya Uchagani, ya Upareni. Tulioachia jimbo la Mwanga na jimbo la Same Magharibi, Mashariki, Magharibi sorry.